Wacha tufike hapo because of time. Naambia kuna mwenye alifaa kusimamia sijui nani. Wapi mzazi wa Oliver? Oi. Yule mwingine wa Shianda ni nani? Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo, khulola basanje aba. Nenya likhuba liulikhane. Mirembe bosi. Likhuba liulikhane. Manyi litukhu lino litukhu likali likanyikhananga musi bwibwe bwa kipekee. Kwa hivyo kuendelea mbele, mimi kama pastor wa monthly meeting, sitakubali siku kama ya leo mtu asimamie mwingine. Labda nitafanya tu kwa leo, lakini kuendelea mbele, hapana. Atakuwa hakuna. Ajifunze akijua kwamba atapatikana leo. Kwa hivyo ninashukuru wale ambao wako leo wawili, nitakubali tu kwa leo, but kuendelea mbele, niwaulize kanisa, hawa ndio wanafunzi ambao tulikuwa nao group 1, Shanderema na Shianda. Shanderema walikuwa saba, watu 17. Kwa hivyo kanisa, tumesikia neno la Mungu. Mundu umwe alanga mwenye kukalisha class. Kwa hivyo mnakubali tuwaombee hao wapendwa ambao wako mbele wafanyike kuwa. Asante. Angalieni huku. Unakubali kufuatana sheria za Mungu na katiba ya kanisa hii kama Mkristo maishani mwako? Wale bandu banyishanga bwana. Nataka muitikie ama mwende msimame huko nyuma. Ninarudia mara ya mwisho. Nataka mkubali juu, hao watu wanataka kuwa washahidi wenu. Na nyamo tepesi ya soprano ya. Ninarudia, je, unakubali kufuatana na sheria za Mungu na katiba kanisa hili kama Mkristo maishani mwako? Kwa hivyo, kisoma katika Romans 10:9, Biblia inasema, "If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved." Ni Mwokozi wa maisha yako, you will be saved. Tumesikia kukombolewa sio kununuliwa na pesa. Yesu ameshanunua tayari pale msalabani. Kwa hivyo ni kukiri tu na kuchukua Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo nataka niongee maneno mkirudia, alafu tuombe. Swali, sema, "Bwana Yesu, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi." Muongee juu tafadhali. Nimenyenyekea msalabani pako. Nisamehe, niokoe kutokana na utu wa kale. Futa jina langu kutoka kwa uovu. Nifanye kiumbe kipya. Niandike katika kitabu cha uzima wa milele. Nipe kipawa cha Roho Mtakatifu. Nikutumikie maishani yangu daima. Amina. Bwana asifiwe sana. Nyuma ya hawa bilwatsi bosi, nolukutsa mwilwatsi evangelist nani? Tafadhali kwa haraka. Worship, please. Pigeni magoti. Pigeni magoti. Jisalimishe mbele ya Mungu. Kila mtu ajisalimishe mbele ya Mungu. Jisalimisheni mbele ya Mungu, nyinyi mlio hapa mbele.
Sina wema wa kutosha, Dhambi tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, mwamba ni salama. Oh, njia yangu
Asante, asante, asante Baba wetu, Mungu wetu, Kristo mtakatifu, tunaliinua jina lako Bwana, jina ambalo Bwana tunaloliita Jehova, salama salamini mikononi mwako Yesu. Baba, tunasema ni asante Bwana, jinsi ulivyo mkuu, umefanya siku ya leo mtakatifu Bwana kwa jinsi ilivyo. Bwana, tazama nimesimama kwenye madhabahu kuinua Bwana mahali hapa, ni kwa ajili Bwana ya kuombea Bwana watumishi wako, watoto wako Bwana, ninawatumbukiza Bwana kwa damu Yesu Kristo. Bwana, ninasema ni asante Yesu, maana siku ya leo Bwana Yesu, Bwana Mungu amekukubali Yehova. Bwana amekubali kwamba ingia ndani mwao Yesu, ukapate Bwana kunena pamoja nao. Roho Mtakatifu ukapate kuwasaidia. Roho Mtakatifu ukapate Bwana kuwainua. Roho Mtakatifu ukapate Baba kuwatakasa. Roho Mtakatifu ukapate Yesu kuwaongoza. Baba, ninasema nina asante Bwana, ninawatumbukiza kwa kijito cha utakaso, ya kwamba Mungu unabaki kuwa Mungu wao, unabaki Bwana kuwa kimbilio, Bwana tumaini. Ninawabariki, ninawatakasa Bwana kwa damu Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ninawatumbukiza katika kijito cha utakaso. Yesu atakapoinuka, wacha akainuke Bwana na ushindi wako mkuu, ukapate Bwana kuwapigania wakati wowote. Asante maana ni Mungu, asante maana ni Bwana, asante maana unawasimamisha, asante maana unawapigania. Yesu, hao peke yao hawataweza, bali Yesu utausimamisha. Yesu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye ulitenda unatenda hata hivi sasa. Ingia ndani ya maisha ya watumishi Baba, ingia ndani ya watoto wako Bwana. Baba, ninasema ni asante, jenga ndani yao Baba kituo chako, maana unatakasa Jehova. Nikikataa kila kazi ya shetani, nikibomoa kila kazi ya shetani, nikiharibu kila misingi zote za shetani, kila madhabahu yote ambayo imejengwa kinyume na hawa ndugu, ninakataa Baba, ninachoma Yesu, ninaharibu Baba, ninasambaratisha yote katika jina la Yesu.
Kristo. Asante maana ni Mungu. Asante maana unawatangulia. Asante maana unawatakasa. Kuanzia hivi sasa Yesu, Bwana utatembea pamoja nao. Utawashughulikia Jehova. Bwana unawatakasa Yesu, kwa sababu unaweza yote. Isiyowezekana kwa mwanadamu, kwako Yesu mwana wa Mungu inawezekana. Asante Jehova, asante Mtakatifu. Usiache shetani akawajaribu, maana kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuangamiza na kuharibu. Tunatambua mipango ya shetani, tunaharibu mipango ya shetani, tunanasua mipango ya shetani, tunabomoa mipango ya shetani, tunaangusha mipango ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Utakatifu wa Mungu wa Israeli, Bwana watendee Jehova. Yesu wainue Jehova. Yesu sababisha amani ndani mwao. Yesu sababisha upendo ndani mwao. Yesu sababisha uwezo ndani mwao. Maana ukasema nendeni, maana nimewapatia uwezo Yesu. Hiyo uwezo Baba nami ninachukua, nami ninawatumbukiza katika kitendo cha uwezo wako. Baba ninasema ni asante, maana unawatakasa Bwana, unawainua, unawatakasa kwa sababu yeye ni Mungu. Asante maana unatakasa. Yesu unawafunika na damu ya Yesu Kristo, maana yasiwezekana kwa mwanadamu, kwako Yesu mwana wa Mungu inawezekana. Asante Yesu, asante Jehova. Wacha siku ya leo Bwana ibaki kwa Bwana siku ya historia maishani mwao Yehova, ya kwamba yale ambayo Bwana umetenda ndani mwao Baba ni makuu Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu, asante Jehova. Inuliwa Yesu Bwana na upewe sifa, maana hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Mtakatifu.